Mheshimiwa Mwita Mwikabe Waitara, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wananchi wa Tarime na Serengeti wamekongwa nyoyo Mheshimiwa Rais Mama Samia kuunganisha kwa barabara ya lami. Kipande cha Tarime Nyamwanga kimeanza. Mheshimiwa Naibu Waziri, lini mkandarasi atakuwa site kujenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka Kwinogo Nyamongo kwenda Serengeti Mugumu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza ni mshukuru Mheshimiwa mbunge kwamba anatambua kwamba Mheshimiwa Rais ameamua kuiunganisha Tarime na Serengeti kwa kiwango cha lami na taratibu zote zimeshakamilika za kuanza ujenzi kipande hicho. Kwa hiyo nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge mara baada ya bunge hili na hakika mvua itakapokuwa katika, mkandarasi ataanza kukijenga hicho kipande ambacho kimebaki. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Angeline Mabula, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa nami niulize swali la nyongeza. Barabara ya Airport Nyanguge kilomita 46 imekuwa ikiingia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vipindi viwili mfululizo. Na mwaka huu serikali ilitangaza kujenga kilomita 10. Je, ni lini ujenzi huo sasa utaanza ili kurahisisha bypass ya kwenda Serengeti kutoka Mwanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, habari njema kwa Mheshimiwa mbunge, tenda ilishatangazwa ya kilomita hizo 10 zilizokuwa zimeahidiwa, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge mara tutakapokuwa tumekamilisha kazi za tenda, ujenzi utaanza, kwa sababu tunatambua pia ndo barabara ambayo itapunguza foleni, ni kama bypass ya mji wa Mwanza kuelekea Tarime, amini kuelekea Simiyu na Mara kupitia barabara ya airport. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Daniel Sillo Baran, swali la nyongeza.